Kamwe usithubutu kushindana na aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naitwa Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Tunakukaribisha ndani ya Dara Sports. Ni weekend, tunatambua hilo na tunafahamu inawezekana kwa sasa hivi unatutazama ukiwa maeneo fulani hivi umetulia, upepo wa bahari kwa mbali na kijuisi cha nazi, au wengine tupo katika harakati harakati zetu kama hivi. Journalist huwa hana likizo. Karibu ndani ya Dara Sports, Steven Mapunda.
Yes.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Umechangamka?
Mimi niko vizuri, mimi niko sawa bin sawia, silalamiki, namshukuru maanani.
Bwana, tulete habari njema kwanza kutokea Bati Quality.
Mm. Mm.
Bati Quality bwana, kwa sasa hivi ukiangalia hali ya hewa haieleweki.
Ndio. Ndio.
Upepo umetoka upepo, jua limepiga la kutosha.
Mm. Mm.
Naona hali ya hewa imeanza kuwa ni mvua.
Eh bwana.
Yaani hatupoi. Sasa wewe ndugu yangu na bati lako hilo ulilogoma kulitoa hapo juu, mvua ikinyesha ni tabu, jua likinyesha ni tabu, upepo ndio kama hivi umeweka na mawe juu, hilo ni tatizo.
Mm. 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 Mm.
Sisi Data Sports hatupendi wale mnaotufuatilia muishi kwa matatizo.
Mm.
Tunakukumbusha kuwa Bati Quality wanatengeneza mabati bora ya kisasa yenye viwango vya hali ya juu ambavyo wewe unavihitaji.
Mm. Mm.
Kubwa zaidi, ina warantia miaka bwana.
Mm. Miaka 10. Yaani unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. In Cisco's voice.
Cisco Voice ishanishinda. Bwana, tembele Bati Quality ili uweze kujipatia mabati bora na ya kisasa.
Yeah.
Lakini nakukumbusha kwamba usafiri ni bure, lakini pia wanakupa na misumari ya kwenda kuweka kwenye bati lako. Kampuni zingine zinakuuzia mabati afu zinakuacha. Bati Quality wanakuuzia bati bora then wanakupa na misumari ambayo inatosheleza kwenda kugongelea pale juu ili bati lako likae katika ubora wa hali ya juu.
Mm. Mm.
Naomba nikukaribishe tena ndani ya Dara Sports na ujue kikubwa ambacho kimetuleta mbele ya screen yako.
Mm.
Young Africans
Ndio.
wameshinda kawaida yao,
Yes. Ndio.
lakini
Mm.
mambo yamekuwa mengi.
Ndio.
Baadhi ya wadau wa soka wanaona kama Dar es Salaam Young Africans haijacheza kama ile Yanga ambayo wameizoea.
Mm. Ndio.
So unanielewa?
Ndio.
Tulikuwa tunaangalia mpira, kuna yule mmoja shabiki wa Yanga akasema, huyu kocha sijui hata kama Desemba anafikisha.
Mm.
Yaani yule alikuwa anamjaji kocha wa Young Africans hadi physical appearance yake anakuwa mbona hajakaa kama kocha huyu, amekuwa kama mwigizaji.
Ah. Ah. Eh. Eh. Eh, eh, eh.
So wengine wanaona kama Romain Folz inawezekana hata Desemba asiweze kufika kutokana na aina ya mpira ambao Dar es Salaam Young Africans aliweza kuonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwingine tena sauti za Khalid Aucho, kwa nini mmemwacha?
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yuko wapi Khalid Aucho wetu?
Ndio.
Zimeanza kusikika.
Ndio.
Maana yake ni Musa Balakonte jana hajaonyesha kile ambacho mategemeo ya watu wengi sana.
Mm. Mm.
Lakini sisi ni wataalamu wa soka.
Ndio.
Pengine tunaweza tukatazama hili kwa tofauti sana.
Ndio.
Tuanze na kocha Romain Folz na aina ya football ambayo jana wameweza kuionyesha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rayon Sports, pakifikia mpaka hatua ya Young Africans akawa anajilinda kwa low block.
Mm. Mm.
Hiyo ni hatua sio nzuri sana.
Kwa upande wangu mimi nakuwa tofauti kidogo kwa sababu nikiangalia Yanga ilivyokuwa imecheza, haikucheza vibaya. Ilikuwa imecheza vizuri, lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo kikosi kilivyokuwa kimewekwa, unaona kabisa ilikuwa ni namna ya kuweza kuangalia pattern ambazo kocha Romain Folz ameziinduce kwa wachezaji.
Sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo ukiangalia katika namna ambavyo alikuwa anacheza, sikuona ubaya ambao alikuwa ameuweka. Na hata ukiangalia namna ambavyo waliweza kuruhusu goli la mapema kupitia kwa Azizi Andambwile pamoja na golikipa Djigui Diarra, ni katika hali tu ya awareness na pamoja na utayari, kwa maana ya kwamba Andambwile alikuwa ametoa pasi kwenda kwa golikipa, lakini katika kutoa pasi kuna pasi ambayo ni position pass, lakini kuna pasi ni space pass.
Na Djigui Diarra ya. Okay.
Sasa ukiangalia yule Andambwile alikuwa amepiga pasi kwa maana ya kwamba hakuweka katika position pass, alikuwa katika space pass.
Sawa. Sawa, sawa.
Sasa wakati mwingine unapopiga pasi kwa nafasi, lazima uangalie jamaa alipokuwa amejiposition katika sehemu ambayo anaweza akaumiliki mpira.
Sawa.
Ukiangalia namna ambavyo Andambwile alikuwa amepiga, alipiga katika space, lakini alikuwa ameukandamiza kwa mkandamizo mkubwa zaidi. Na wakati huo pia ukija kuangalia DG alipokuwa amekaa, hakuwa na utayari wa kuweza kufanya movement ya haraka kuweza ku cover ule mpira.
Kupokea ule mpira.
Na ndio maana kosa likawa limetokea.
Okay, okay. Sawa.
Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya match fitness, lakini pia kuto kupata muda mrefu wa kucheza mechi za kimashindano, lakini pia Namna ya kuweza kuweka utayari wa mwili, fatigue, body fatigue ambayo kwa wachezaji ipo, na watu unapozungumzia body fatigue wanaelewa tu kwamba kucheza mechi au kutumika kupita kiasi, kuchoka.
Sawa.
Lakini fatigue ipo ya aina mbili: kuna kucheza kupita kiasi, kuna kuutumia mwili kupita kiasi, lakini kuna kurest mwili kupita kiasi. Unaweza ukaurest mwili kwa kupita kiasi wa mwili ukawa na uchovu. Kwa hiyo namna ya kuweza kuingiza katika namna ya mapambano inahitaji ipatikane time ya kuweza kufanya tena na kufanya tena ili kuweza kurudisha mwili katika msawazo wake.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika hali kama hiyo Yanga ilikuwa sehemu mojawapo ya kuweza kuigharimu na kuweza kuruhusu goli la mapema. Lakini ukija kuangalia namna ambavyo walikuwa wakicheza katika mfumo ambao mwalimu anaupendelea zaidi wa 4-3-3, inamaanisha kwamba mwalimu alikuwa alibadilisha kitu ambacho Gamondi alikuwa anakifanya, Miloud alikuwa anakifanya na hata Nasreddine Nabi alikuwa anakifanya.
Sawa. Yeah. Hata Sead Ramovic nafikiri. Yeah.
Watu walikuwa wamezoea kuiona Yanga ikiwa inapiga pasi nyingi sana na ikiwa haimruhusu mpinzani kuweza kusogea katika lango lao kwa kuweza kupasiana.
Sawa.
Lakini Romain Folz tunaona anakwenda kuintroduce kitu ambacho ni kipya kabisa ambacho makocha watangulizi walikuwa hawana, kwa maana ya kwamba tunapiga pasi chache lakini zinafika katika maeneo husika na katika madhara makubwa zaidi.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana ukiangalia hata goli la kwanza ambalo Yanga wanafunga, ukihesabu zile pasi ni pasi tatu tu mpaka zinafikia mtu wa mwisho Andy Boyeli anakwenda kufunga. Pasi ya mwisho ya Pacome Peodoh Zouzoua inakwenda kwa Andy Boyeli na Andy Boyeli anafanya two touch. Ya touch ya tatu anaiplace kwenda golini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika hali kama hii ya Romain Folz ambayo anaitengeneza itakuwa ni hali ya hatari zaidi kwa wapinzani.
Na pengine inaweza ikachukua muda.
Hapana, haiwezi kuchukua muda kwa sababu
Haiwezi ikachukua muda. Manake anatakiwa aharakishe hichi kitu kifanikiwe.
na itafanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia mwanzoni kulikuwa na Pacome mmoja, lakini kwa sasa kuna Pacome wawili.
Usiniambie Steve.
Ndio nakwambia kuna Pacome wawili.
Pacome wawili. Pacome wawili, mwingine ni nani?
Yaani ikimaanisha kuna Celestine Ecua ambaye Celestine Ecua naye pia amekuwa na hatari zaidi ya kuweza kuattract mabeki kuweza kumfuata katika namba kubwa, ambapo ukiweza kumpata mchezaji ambaye anaweza akapunguza wachezaji watatu hadi wanne kwenda kufanya marking, inamaanisha kwamba unaacha space kwa wachezaji wengine kuweza kucheza, ambapo sasa hapo unampa nafasi zaidi Pacome kuweza kufanya mambo yake, unampa nafasi mtu kama Maxi Mpia Nzengeli kufanya mambo yake, unampa nafasi mtu kama Mohamed Doumbia kufanya mambo yake, na ambao hawa wote ukiangalia, ukimchukua Mohamed Doumbia, ukimchukua Lassine Kouma, hawa wote ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga nje ya box.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kama ukiwa na mtu kama Celestine Ecua anaweza akasogeza idadi kubwa ya mabeki kwenda kuongeza namba ya kuweza kufanya marking, inamaanisha yale mashimo ambayo yanaachwa itakuwa ni hatari zaidi, inatengenezwa na Pacome Peodoh Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mohamed Doumbia au Kouma, au wakiwa katika sehemu ya mchezo itakuwa ni sehemu ya hatari zaidi.
Sawa. Kouma aliingia lakini endelee.
Yeah. Na ukija kuangalia pia kwa magepu kama yanayoweza kuachwa inakuwa inatengeneza hatari zaidi kwa Andy Boyeli ambaye tunaona Andy Boyeli mbali ya kwamba alivyokuwa na quick pace, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza ku receive mpira na kuweza kuulinda mpira, lakini pia ana speed, yani kasi yake ni kubwa zaidi.
Sawa.
Kwa mchezaji kama huyu ukiwa unaweza kumpa magepu ya kuweza kubaki na mabeki wawili au beki mmoja ni hatari zaidi.
Bwana.
Zingatia ile goli ambayo alikuwa amelifunga. Ukiangalia amelifunga goli akiwa anapokea pasi akiwa mmoja beki akiwa amefanya delay, lakini ukiangalia umbali wao ni umbali usiozidi hata nusu mita, lakini aliweza kumuwini beki na kuweza kufanya madhara. Lakini angalia pia goli la pili ambao Yanga wanalifunga, assist ambayo anaitoa Andy Boyeli, kwamba mbali ya kwamba unaweza akawa na kwenye kundi la watu wengi, lakini anaweza akafanya madhara pasipo kuweza kumpa nafasi nyingi zaidi, kwa nafasi chache ambazo anaweza kazipata na zinaweza zikaleta madhara. Ukiangalia kwenye mechi iliyomalizika alipata nafasi tatu. Katika nafasi tatu, nafasi moja uliweza mpira kwenda mikononi mwa golikipa, nafasi ya pili aliweza kutia mpira kambani, nafasi ya tatu aliweza kutoa nafasi ya nani, pasi ya goli. Kwa hiyo unaona kabisa ni Yanga ambayo kwa staili hii itakuwa ni Yanga ya hatari zaidi.
Lakini wanahitaji, kuna haja ya Dar es Salaam Young Africans kupata mechi nyingine before hawajaenda kucheza dabi, hasa kwenye kile ambacho nimekiona kwa Djigui Diarra.
Yeah. Of course, mechi zinahitajika zaidi, na sio Djigui peke yake, ni timu kwa ujumla wake, kwa maana kwamba kwa sasa pattern unazitengeneza katika timu kwa ujumla wake, kwa Kwa maana kwamba wamecheza mechi nyingi, msimu uliomalizika ulichelewa kumalizika, lakini pia kuna time ambao wamekaa hapa pasipo kukaa pamoja na kuweza kucheza mechi za kiushindani.
Okay. Sawa.
Kwa kuna haja ya kupata mechi kadhaa kabla ya kuelekea msimu mpya ili kuweza kutengeneza fitness level ya timu kwa ujumla wake. Ukiangalia kwa Musa Balakonte, the way alivyokuwa akiwa anacheza, amefanya matukio mengi mazuri kabisa.
Sawa.
Sijaona delaying ambayo ameweza kuzifanya. Tunaona alikuwa quick sana kwenye kufanya coverage. Tuliangalia mpira pamoja. Nafikiri uliona kuna wakati fulani alienda kufanya tackling upande ambao Mwenda alikuwa amepanda.
Anacheza Shadrack Isaac Boka.
Upande wa Shedrack Isaka Boka, upande wa Israel Mwenda, na kuna maeneo mengine alienda aligongwa mpaka akapata injury kidogo. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye huwa anafika katika mazingira husika, lakini pia ni mchezaji ambaye anajitahidi sana kwenye kuituliza timu.
Kabla hujasonga mbele, Mohamed Hussein ana namba yake.
Yeah, of course.
Na honestly ni kwamba Mohamed Hussein ni swali, sio kile ambacho mimi nakiamini, ni swali. Mohamed Hussein yupo kwenye first 11 ya Young Africans. Shadrack Isaka Boka itamhitaji afanye kazi kubwa sana.
Yes.
Au ni mapema sana kutokana na kwamba ndo first game baada ya timu kutoka kwenye kipindi cha mapumziko.
Of course ukiangalia kwa upande wa Mohamed Hussein kwa nafasi yake pale, mimi naiona nafasi yake ya kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Naiona struggle kwa upande wa Shedrack Isaka Boka.
Okay.
Ninaiona struggle kwa upande wake. Kwa maana gani? Kwa sababu ukiangalia Shedrack amekuja kuchukua nafasi ya Lomalisa Joyce. Lomalisa ufanisi mkubwa.
Na watu walikuwa wanamuimba Steve.
Yeah, Lomalisa uimara mkubwa ambao alikuwa nao ni kuweza kupiga pasi zenye macho, lakini pia kuweza kufanya clear tackling ambazo zilikuwa zinawafanya Yanga wanakuwa salama zaidi. Ya, lakini kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Yanga waweze kurudi nyuma kidogo kumwamini moja kwa moja ni mtu ambaye alikuwa hakupi moja kwa moja uwanjani kuwa na garantia kuwa uwanjani kwa kila mechi. Kwa maana kwamba alikuwa Lomalisa alikuwa anapata sana injury na vitu kama hivyo.
Joyce, Yeah, sure. Yeah, sure.
Na ndio maana waliweza kumletea mbadala Kibabage kwa ajili ya kuweza kufanya backup. Kwa hiyo eneo hilo kidogo Yanga liko linawaogopesha. Lakini kadhalika ilivyokuja Shedrack Isaka Boka naye pia ikawa ni hivyo hivyo, naye pia hakupi garantia kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo moja ambayo inaweza kumpa nafasi na ni Mohamed Hussein kwamba yeye kwenye upande wa kumpata kiwanjani utampata kwa asilimia nyingi, ana uwezekano wa kuweza kupatikanika kwa msimu mzima kuweza kuhudumu vyema. Na kwa kumbukumbu zangu nikiangalia msimu ambayo aliweza kupata tabu Mohamed Hussein ni kipindi kile ambacho Asante Kwasi alikuja ndani ya Simba Sports Club. Kidogo alikuwa na majeraha mpaka Asante Kwasi alipata sana nafasi. Lakini baada ya hapo Asante Kwasi anaondoka. Simba walikuwa na mashaka jinsi ya kuweza kuibalance fitness ya Mohamed Hussein, wakamletea Gadiel Michael Kamagi. Lakini alipokuja Gadiel Michael Kamagi hakuweza kupata nafasi ya kutosha ndani ya Simba Sports Club. Mohamed Hussein aliendelea kupata nafasi mpaka anaondoka Simba Sports Club, alikuwa ndio mtu ambaye amejimilikisha, ingawaje aliletewa backup ambaye sio mbaya, Valentino Nouma hakuwa mbaya, alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini alimkuta Shabalala akiwa katika ubora mkubwa zaidi. Na kwa sasa Shabalala yupo katika michuano ya Chani, ameshafunga goli moja na ameshafanya overlapping zaidi ya mara 6 zenye madhara, lakini pia ameshafanya blocking 7 mpaka sasa kwa beki wa pembeni. Ukiona beki anaweza kuhusika katika mazingira kama hayo kwa mara nyingi zaidi, maana yake performance yake imekuwa ya juu zaidi. Kwa hiyo ina maana hadi sasa hata Romain Folz pamoja na benchi la ufundi wakiangalia wanaona performance ambayo anaionyesha Shabalala. Kwa mfano upande wa Yanga, mechi dhidi ya MC Alger ilikuwa Yanga wapate ushindi wowote ule waweze kusonga mbele. Na ukiangalia Sead Ramovic kipindi kile akiwa kocha wa Yanga, matumaini yake mengi ya mipango yake ya kuweza kupata goli alikuwa ameegemea kwa upande wa kushoto kupitia Shedrack Isaka Boka. Lakini ukiangalia cross nyingi ambazo alikuwa anazipiga zilikuwa zinaishia migongoni mwa mabeki. Kwa hiyo hana ufanisi sana kwenye kupiga cross zenye macho. Mara nyingi sana yeye pasi zake anapiga ni direct cross, kwa maana kwamba akipiga anapiga zenye nguvu, zinakuwa direct, zinakuwa mara mbili, either ziingie moja kwa moja wavuni au ziweze kufanya deflection na kuweza kuleta madhara. Amekuwa hana crosses za kuweza kuchungulia wapi alipo, ambazo cross hizo tulishazoea kwa Tanzania. Tulikuwa tumeona kwa Juma Abdul Jafari Mnyamani kupiga cross ambazo zinaweza zikazunguka zikamkuta mtu. Baada ya hapo ni cross ambazo alikuwa anapiga Haji Mwinyi Ngwali, namba 3 wa Yanga huyu ambaye pia Kipindi hicho kushoto Haji Mwinyingwale, kulia Juma Abdul Jafari Mnyamani. Lakini baadaye Yanga wakaja wakampata Joyce Lomalisa Mutambala ambaye naye alikuwa na cross nzuri sana zenye macho. Baada ya hapo naona kumekuwa na msiba mzito wa kuweza kupata watu wa kupiga cross kama hivyo. Lakini kwa upande wa Shabalala naye pia ana shida hiyo ya kupiga cross zenye kufika, cross zenye macho, zenye kufika. Tuliangalia takwimu zake, hata ukiangalia katika michuano ambayo Simba walifika mbali zaidi katika kombe la shirikisho, katika yani kiujumla wake toka katika hatua za awali mpaka kufika fainali, ujumla wake aliweza kupiga cross 19. Lakini katika cross 19, cross zilizofika kwa ufanisi ni cross 7 peke yake. Na katika cross 7 peke yake, cross 2, moja lilikuwa goli alifunga moja kwa moja akiwa kule Algeria dhidi ya CS Constantine kama sikosei, moja dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa, Steven Desse Mukwala anapiga heda, wanapata goli la pili la kuweza kujihakikishia kuweza kufika hatua ya matuta na kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata yeye mwenyewe pia kwenye ufanisi wa cross kumekuwa na shida, lakini kitu ambacho anamzidi Chadrack Issaka Boka, Shabalala amekuwa na quick pace sana pale timu inapokuwa inashambulia kufika katika eneo la mwisho kwenye kupiga pasi fupi za kuweza kufika katika eneo la hatari kuliko Chadrack Issaka Boka. Chadrack Issaka Boka ukimuini kwenye kumzuia asikimbie, kumekuwa na tabu kubwa sana kuweza kupandisha upande wa kushoto. Lakini kwa Shabalala imekuwa ni rahisi zaidi. Lakini strongness ambayo aliyokuwa nayo Chadrack Issaka Boka, anaweza akapandisha na timu, lakini anaweza akarudi fasta kuja kufanya coverage, ambapo ukiangalia timu ambayo ikiwa inashambuliwa sana akiwa Simba Mohamed Hussein, kumekuwa na tabu kubwa endapo akipata sehemu ambayo watu wengi wanashambulia upande wake. Na ndio maana ukiangalia hata mara nyingi Yanga wanapoiadhibu Simba kumekuwa na tabu kubwa, huku kukiwa na Pacome, kukiwa na Maxi au kukiwa na Waridi Mzize. Kumekuwa na shida kubwa sana kwa upande wake wa Mohamed Hussein kwa sababu kwenye akishakuwa amepandisha timu kwenye kufanya coverage ya nyuma imekuwa ni shida. Na ndio maana ukiangalia hata makocha wengi wa timu ya taifa walikuwa wakiwaita kwenye kikosi cha timu ya taifa, wakimuita Mohamed Hussein, wakimuita Kamagi, walikuwa wana approach tofauti kwamba Kamagi nitakuwa mzuri kwenye kufanya blocking, kwenye kuzuia, lakini kwenye kufanya transition nitamtegemea zaidi nani? Mohamed Hussein Shabalala.
Bwana, ni Steven Mapunda huyo akitupitisha kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana. Tumefika hadi kwa Mohamed Hussein. Ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rayon Sports katika tamasha la Rayon Sports Day ambalo kama kawaida yao wameanza kombe la kwanza msimu 2025-26, ndio hilo wameweza kulibeba. Kwa hiyo kama una timu yako usiwaalike kabisa Young Africans. Hao wakishaona kombe tu sijui akili zao huwa zinawaza nini. Watakuaibisha. Asante kwake Pako ambaye ameweza kusimamia mchongo mzima. Tumeng'ara, tumependeza, kile ulichokiona hapa Pako ndo ameweza kusababisha. Nafikiri tutakutana wakati mwingine game dhidi ya Taifa Stars baada ya kutamatika, tutakuja hapa na uchambuzi yakinifu kuhusiana na nini ambacho kimeweza kutokea. Mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Central Africa majira saa 2 kamili za usiku.